Okay guys, website hii hapa mbele yako inaitwa Coinryze na nahisi hii website sio ngeni kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakinifuatilia toka mwaka jana, kwa sababu hii website nimeanza kuitumia toka mwaka jana 2024 na still mpaka leo inafanya kazi 2025 na watu wengi wameweza kunufaika kupitia website hii. So nimeamua niifanyie video mwaka huu 2025 mwanzoni kabisa kwenye mwezi wa kwanza ili niweze kuielezea vizuri. I hope kwamba mtu akikutana nayo mwezi huu wa kwanza, basi akianza kuitumia mwaka huu 2025, I hope atatengeneza faida. So utakiwa kukifanya sasa hivi ni kunisikiliza kuanzia hapa mpaka mwisho wa video hii. Hata kama ushaiona hii platform ya Coinryze katika video zangu zilizopita, but make sure unaangalia hii video kwa sababu kuna vitu vipya naweza nikaongea katika hii video pia vitakusaidia katika safari yako ya kuitumia hii platform ya Coinryze kwenda kujitengenezea kipato. Ili uweze kupata access ya kunufaika na hii website ya Coinryze, I mean kutengeneza pesa kupitia hii website, lazima una account, na kufungua account pia ni rahisi sana. Utakachokifanya uta click link ambayo unaiona hapo chini katika description ya hii video sasa hivi. Baada ya kuclick hiyo link, automatically itakupeleka katika browser yako ambayo unaitumia na finally utaona hii website ya Coinryze. So kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kufungua account ni kujaza hizi sehemu mbili ambazo unaziona hapo juu palipoandikwa please enter your email. Kwa hapo utahitajika uingize email ambayo unaitumia katika simu yako. So mimi hapa nitajaza email faster faster hii hapa. Yes, then hapa chini wanasema kwamba referral codes. Maana hapa unahitajika ujaze referral codes, na referral code ambazo inabidi uzijaze, utajaza referral codes hizi hapa ambazo pia nimekuwekea hapo chini katika description ya hii video. So baada ya kujaza hizo sehemu mbili, una click next kwenye button ya chini hapa, inakuleta katika ukurasa huu hapa. Hapo juu amekwambia enter verification codes. Verification codes ni namba ambazo zinakuwa sita, zinatumwa katika email yako. Kwa hiyo direct unaenda katika email yako kuzichukua hizo namba. Then hapa chini wanakuambia set a password. Kwa hiyo utajaza password. Baada ya kujaza hizo namba hapo juu verification code, utatengeneza password. Na baada ya kutengeneza password, utaklik katika button ambayo imeandikwa register. So mimi sitotengeneza password kwa sababu tayari nina account. Kwa hiyo direct nitakupeleka katika account yangu nikuoneshe jinsi gani ambavyo sasa unaweza kuanza kutengeneza pesa. Okay guys, baada ya kuwa umefanikiwa kufungua account itakuleta katika ukurasa huu hapa. So nisikilize kwa makini hapa ili nikupe maelekezo ujue ni jinsi gani ambavyo unaweza ukanufaika na hii website. Yes, hii ni moja ya website ambazo zinakaa muda mrefu sana kwa sababu toka nianze kuitumia kama nilivyokuambia ilikuwa ni mwaka jana, so assume mpaka leo bado ipo. Kwa hiyo ukiscroll kuja chini hapa kwenye market data inakuonyesha Bitcoin, inakuonyesha Ethereum, inakuonyesha na USDT. Kwa hiyo inakupa picha kwamba hii ni website ambayo inadeal na masuala ya cryptocurrency. Then tukija hapa juu kuna sehemu ambapo pameandikwa top trade. Yes, hii ndio sehemu ambayo sisi tutaitumia kwenda kutengeneza pesa. Kwa hapa kwenye top trade chini imeandikwa BTC 28. Kwa hiyo click hapo katika BTC 28 top trade na inakuleta katika ukurasa huu hapa mwingine, na hapo unaweza kuona kwamba soko la BTCUSDT jinsi gani ambavyo lina move kwa kutumia hizi candlestick. Candlestick ni hii mistari ya kijani na mekundu. In case kwa mtu ambaye ajui candlestick ni nini, hizo ndo candlestick. Yes, then ukiangalia upande wa kulia juu kabisa pale kuna dakika zinajihesabu, dakika 5, kwa sasa hivi zipo sekunde, I mean kwamba dakika 5 zimepungua. Then tukija hapa chini anakuonyesha balance USDT ambazo mimi ninazo hizo hapo. Then ukiangalia chini kabisa hapa kuna sehemu pameandikwa 5 minutes, then ukija nyuma pameandikwa 3 minutes, na ukija nyuma kabisa kumeandikwa 1 minute. Yes, 1 minute. Kwa hiyo hizi ni time frame. Kwa hiyo nikiklik hapa katika 3 minutes manake naliona soko katika upande wa 3 minutes, na hii inamaanisha kwamba kila candlestick moja ambayo unaiona hapa juu, either iwe ya kijani au nyekundu, imetumia dakika 3 kujitengeneza, I mean kujifungua hadi kufunga. Kila candlestick moja inatumia dakika 3. Na the same tukija katika 1 minute inamaanisha kitu hiko hiko. Then hapa chini tukija kuna button ambazo zimeandikwa select the type, kuna big, kuna small, kuna odd, kuna even, kuna big odd, kuna small odd, kuna big even na kuna small even. Na tukija hapa chini kabisa pameandikwa enter quantity, na then hapa chini pameandikwa trade. Kwa hiyo manake kwenye hii website tuna trade Bitcoin USDT ili kuweza kutengeneza faida. Na kama unavyojua trade yoyote inakuhitaji uwe na mtaji na require capital. Kwa hiyo hauwezi kufanya trade bila kuwa na mtaji. Na trade ya kwenye hii website sio ngumu sana kwa sababu tunatumia signal na tunatumia strategy moja rahisi sana ambayo hivyo vitu vyote nitakuelezea. Kwa sasa hivi nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapata access ya kuweka mtaji wako ili uje kutengeneza faida. Kwa hiyo click home. Yes, baada ya ku click home, tuna click katika button ambayo imeandikwa asset upande wa kulia huku mwisho. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali, Hauwezi ukafanya biashara ya trade yoyote bila kuwa na mtaji. Biashara yoyote I think inahitaji mtaji. The same pia hata kwenye biashara ya trade, either ya forex au cryptocurrency inahitaji mtaji. Kwa hiyo hapa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka mtaji kwenye hii website ili uweze kutengeneza faida. Yes. Nikija hapa unaweza kuona kuna recharge, kuna button ambayo imeandikwa recharge. Kwa hiyo tuna click hapa kwenye recharge. Yes, kwa wewe ambaye usiojua recharge ni nini, recharge ni kitendo cha kutoa USDT kutoka wallet moja kwenda wallet nyingine au kutoka exchange moja kwenda exchange nyingine. Hiyo ndio maana ya recharge. Ukiangalia hapo juu wamekwambia kwamba choose payment method. Kwa chagua njia za malipo. Njia ya kwanza ni cryptocurrency na njia ya pili ni fiat currency. Sasa ukiangalia hizi currency ambazo ziko hapa, hamna currency yetu, kwa tunatembea na cryptocurrency. Yes. Na ukija hapa chini palipoandikwa select recharge type, njia ambayo unataka utumie sasa kurecharge, kuna USDT na kuna TRX. Hizi zote ni crypto, I mean kwamba ni coin, ila tutatumia USDT kwa sababu USDT moja ni sawasawa na USD moja. Kwa hiyo ipo sawa na USD. So ukiangalia hapa chini pameandikwa enter recharge amount. Kwa kwenye recharge amount hapa unauliza kwamba unataka kuweka kiasi gani ambacho ni mtaji. Maana yake kwamba unataka uanze na mtaji gani? Kuna dola 10, kuna dola 30, hiyo hapo, kuna dola 50, 80, 100, 150, 300, 500, 1000. Kwa hiyo wewe unaangalia mwenyewe ni kiasi kipi ambacho unaweza uka afford. So let's say labda mimi nataka niweke USDT 30, kwa hiyo una click hapo kwenye 30 na automatically hapa juu imejiandika 30, au unaweza ukatype tu hapa juu mwenyewe kama hivi 30 whatever. Kwa baada ya kuwa umeshaweka hapo, una click katika button ambayo imeandikwa next. Yes, una click katika button ambayo imeandikwa next. Baada ya click katika next, inakuleta katika ukurasa huu huku ambao tayari unakuwa ameshakugeneratea address. So hii ni address ya USDT TRC20. Ukiangalia hapa chini ni address ya USDT TRC20. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba recharge ni kitendo cha kutoa USDT kutoka wallet moja kwenda wallet nyingine au exchange moja katika kwenda exchange nyingine, lakini ili tuweze kufanya recharge au tukamilishe kutoa USDT kutoka wallet moja kwenda nyingine, tunatumia kitu ambacho kinaitwa address. Kwa hiyo address inakuwa kama namba. Yeah, tunatumia address katika cryptocurrency. Kwa hapa una copy address. Baada ya kuwa umecopy your address, kitendo ambacho kinachofuata au hatua ambayo inayofuata, unaenda katika wallet yako au exchange yako ili uweze kufanya recharge yenyewe. Sasa nitakuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya hiyo recharge. Make sure tu una copy your address then uenda katika wallet yako. Ukishafika katika exchange yako itakuwa inaonekana katika mfumo huu hapa. Mimi hapa natumia exchange hii hapa. Kwa baada ya kufika katika exchange, tafuta button ambayo imeandikwa withdraw. Kwa una click katika withdraw, then chagua coin ambayo unataka uitumie. Kama mimi nataka nitumie USDT, kwa una click katika USDT, then nachagua withdraw on chain. Kwa maana yake ni withdraw ambayo nahitaji nitumie address ili kutoa pesa. Kwa hapa sasa juu katika withdraw address wananiambia kwamba niweke withdraw address, please enter address. Kwa hapa najaza ile address ambayo mimi nimeicopy kutoka katika website yangu ya Coinryze. Kwa hiyo naijaza hapa. Yes, allow paste inakaa kama hivyo. Then hapa chini network yenyewe imesha identify kwamba ni USDT TRC20. Then hapa chini naweka kiasi. So let's say ndo nataka niweke ile USDT 30, kwa hiyo naweka USDT 30 au unaweza nikaweka 31 kwa sababu katika hii website wanachukua USDT katika hii exchange, sorry, katika hii exchange wanachukua USDT moja kama makato. Kwa hiyo ukiweka USDT 30 wanakuonyesha kwamba utapokea USDT. Ukiweka USDT 31 utapokea USDT 30 sehemu ambayo unatuma. Kwa baada ya kujaza kama hivi, una click confirm na final, maana yake mtaji wako unauhamisha kwenda katika ile website. Na jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka katika exchange ni rahisi sana. Kuna exchange baadhi unaweza ukaweka kupitia mitandao ya simu na zingine ambazo kama hii unaweza ukaweka kupitia agent ambaye unamcheki WhatsApp then unamtumia Tanzanian shillings anakupa USDT. Namba yake nimeweka hapo chini katika description. So in case kwamba unataka kununua USDT utamcheki. Oh, ukisharudi katika website yako ya Coinryze uta click back, then uta click tena back na finally utaona sasa mtaji wako unasoma hapo juu palipoandikwa total asset, utaona kwamba USDT zako zinasoma. Kwa sasa baada ya kuona USDT zinasoma, hii inamaanisha kwamba tayari umeshafanikiwa kuweka mtaji wako katika hii platform. Kwa hiyo hapa una access sasa ya wewe kwenda kutrade na kutengeneza faida. So ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatrade, pia nisikize kwa makini. Rudi huko katika button ya home. Ukisharudi home, click palipoandikwa BTC hapo.
Kama kawaida, then weka katika 1 minute time frame. Yes, weka katika 1 minute time frame. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kupitia hii website tunaenda kutrade, kwenye hii website tunaenda kutrade kupitia signal ambazo zinatolewa katika group la Telegram la hii website. Kwa hiyo lazima uwe na Telegram. Yes, lazima uwe na Telegram. Make sure una Telegram kwa sababu nitaenda kukuonesha lo group ambalo utakuwa unachukua signal kuja kutrade katika hii website ya Coinryze. So but before sija kuonesha jinsi ya kwenda kuchukua signal kuja kutrade, kuna kitu ambacho nataka nikuonesha kinaitwa 8 stage calculator. 8 stage calculator ni strategy ambayo inatumika katika hii website ambayo pia inasaidia kwenye kutrade hizo signal. Kwa hiyo ukijua basi utakuwa umefanya kitu kizuri sana. So make sure kwamba unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sababu nataka nikuelezee hiyo 8 stage calculator ni nini na jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Hey guys, hii unaiona hapa mbele yako ndo 8 stage calculator ambayo ina stand kama strategy, I mean kwamba mbinu ambayo utaitumia wewe kutrade katika Coinryze. So ukiangalia hapo juu kuna sehemu imeandikwa enter amount ambayo maana yake kwamba weka kiasi. So hapa kiasi ambacho tunachokiweka ni mtaji ambao utakaokuwa umeweka kule katika website, kama nilivyokuonyesha kwamba tuliweka USDT 30. Kwa maana yake hapa kwenye enter amount na click then najaza USDT 30 then na click done. Yes, so hiki ndio kitu ambacho tutachokifanya. Kwa hapo utaingiza kiasi ambacho wewe utakuwa umeweka kule katika website, I mean mtaji wako. Kwa baada ya kuweka hapo, click katika button ambayo imeandikwa calculate. Yes, click katika hiyo button ambayo imeandikwa calculate. Na baada ya kuclick hapa kwenye calculate, yes, itakuonyesha katika mfumo huu hapa. So nisikilize kwa makini sana hapa. Yeah. Hapa chini kuna column kama tatu, na column namba 1 imeandikwa phase, namba 2 imeandikwa trade na namba 3 imeandikwa net profit. Kwa kwenye phase namba 1 unaanza kutrade na kiasi cha USDT 0.1 na faida yake itakuwa ni USDT 0.08. Lakini kwenye phase namba 2 unaanza kutrade na kiasi cha USDT 0.2 na faida yake ni USDT 0.09. Then kwenye phase namba 3 unaanza kutrade na kiasi cha USDT 0.4 na faida yake ni USDT 0.1. So nisikize kwa makini, ukitrade phase namba 1 na kiasi cha USDT 0.01, let's say kwamba ukapoteza. Kwa ukipoteza katika phase namba 1 unaruhusiwa kwenda kwenye phase namba 2. Yaani ukipoteza phase namba 1, let's say umetrade na dola 0.1 ukapoteza, hamia katika phase namba 2. Phase namba 2 ukipoteza, hamia katika phase namba 3. Yes. Phase namba 3 ikitokea kwamba ukawini, let's say hapo ukatengeneza profit, ukaweka dola 0.4 then ukapata profit, maana yake kwamba endelea na hiyo hiyo phase namba 3 mpaka ikitokea umepoteza ndo unahamia katika phase nyingine. Kwa hiyo ukitrade phase fulani ukapata profit, maana yake unaendelea kuitrade hiyo phase mpaka pale ambapo utakapopoteza ndo unaruhusiwa kuhamia katika phase nyingine. Kwa hiyo utatiririka na mtiririko huo mpaka kwenye phase namba 8. Sasa umuhimu wa hii 8 stage calculator ni nini, au strategy hii ina umuhimu gani? So kwa wewe ambaye utakuwa umetrade kwa kufuata huo mtiririko ambao nimekuelezea hapa kwamba ukitrade phase namba 1 ukipata profit unaenda phase namba 2, phase namba 3, hivyo hivyo. Ikitokea ukatrade hizi phase zote mpaka phase namba 15 ukapoteza, sorry, mpaka phase namba 8. Sorry, ukitokea kwamba ukitrade kutoka phase namba 1 mpaka phase namba 8 na phase zote ukapoteza, platform itakurudishia kiasi ambacho utakuwa umepoteza katika phase namba 8. Kwa hiyo itadepend na wewe umeweka mtaji wako bei gani. Kwa mfano kama mimi hapa ni USDT 30, maana yake kwamba nikitrade kwa mtiririko kutoka phase namba 1 mpaka namba 8 na zote nikawa nimepoteza, maana yake watanirudishia hii USDT 15.8. Sijui utakuwa umenielewa. Kwa hapa utarudishiwa kutokana na kiasi ambacho kitakuwa mtaji wako. Kama hapa USDT 30, maana yake nasema kwamba phase namba 8 yake kiasi trade amount ni USDT 15.8. Kwa mtu ambaye atakaweka USDT 100, kwa maana yake trade amount yake itakuwa tofauti na mtu wa USDT 30. Kwa kwamba ukitrade kwa mtiririko mpaka namba 8 ukipoteza, na kuwekea link hapo chini katika description. Hiyo ni link ya agent wa hii website ya Coinryze ambaye wewe utawasiliana naye, then atakufanyia wewe ndo atakufanyia compensation na kukurudishia kiasi ambacho utakuwa umepoteza katika hiyo phase namba 8. Kwa hiyo hii ndio umuhimu wa 8 stage calculator. Ingawa unaweza ukatrade vyovyote vile, unaweza ukaweka dola 30 ukazitrade zote kwa pamoja kutoka kufuata mtiririko wa 8 stage calculator. Ingawa sasa ukipoteza ndo hamna kiasi ambacho utarudishiwa. Lakini kwa mtu ambaye atakayefuata mtiririko atarudishiwa kiasi ambacho atakuwa amepoteza. Lakini sio kwamba ni lazima ufuate mtiririko, no. Lakini unafuata in case kwamba ili ukipoteza waweze kukurudishia kiasi cha 8 stage calculator ambacho utakuwa umepoteza kulingana na mtaji wako. Sasa tunaenda kutrade kwa kupitia signal kama nilivyokuambia, but before sijakupeleka katika group la Telegram, make sure hapa kwenye time frame umeweka 1 minute. So make sure umeweka 1 minute, ni kitu muhimu sana kwa sababu tunaenda kutumia group la 1 minute signal. Hiyo group la 1 minute signal maana yake inamaanisha kwamba kila baada ya dakika moja signal itakuwa inatumwa, na huku unaweza uka trade kila baada ya dakika moja, yani unatumia signal ambayo inatumwa kila baada ya dakika moja. So na kuchukua kukupeleka katika group ili uweze kuona jinsi gani ambavyo hizo signal zinakaa na jinsi gani ambavyo unaweza ukazichukua kuja kuzitrade huku katika hii website. Nikija huku katika group ili hapa ambayo limeandikwa BTC hapo sekunde 60 official signal channel, na link yake nimekuwekea hapo chini katika description ya hii video. Kwa hiyo utajoin kwa kupitia link tu hapo direct itakupeleka katika ili group. Na ukiliangalia hapo lina jumla ya watumiaji 6112. Kwa hiyo ni idadi ya watu ambao nao wanafuata signal za hii website. So ni idadi ya watu wengi sana ambao wanatumia hii website. Kwa hiyo ukiangalia kama hapa kuna signal ambayo imetumwa. Yes, ukiangalia kama hapa juu kuna signal ambayo ilitumwa, hii hapa ilikuwa ni saa 5:14, wakasema kwamba trade small. Kwa hiyo kitu cha leo ambacho inabidi ufocus nacho, angalia kwamba kwenye trade wamekuandikia nini. Let's say hapa kwenye trade ametuandikia trade small, then nikiscroll down majibu yake yamekuja haya hapa kwenye kengele, then kumeandikwa results, wameandika kwamba win. Kwa maana yake trade ambayo ilitumwa saa 5:14, watu ambao walichukua, sorry, signal ambayo ilitumwa saa 5:14, watu ambao wametrade kupitia hiyo signal wamewin kwa sababu matokeo yake yametoka. Then kuna moja ambayo imetolewa hapa saa 5:15, anasema kwamba trade old, na matokeo yake yametoka sasa hivi haya hapa saa 5:16, lakini kwa bahati mbaya hii trade ime lose. Yes, kwa maana yake hii signal imetoa hasara. Kwa hiyo zipo signal za faida, zipo signal za hasara kama unavyojua biashara za hizi za cryptocurrency kuna hasara na faida. Then kuna signal nyingine ambayo hii hapa imetoka saa 5:16 ambayo wanasema kwamba trade big. Kwa maana yake kwa mtu ambaye anataka kuchukua hii signal ya trade big, unarudi katika website huku. Kwa bahati mbaya sekunde zinaelekea kuisha kwenye trade ya tuliochukua ya big, lakini nataka nikuonyeshe sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukaiweka hiyo trade. Kwa maana yake kule amekwambia trade big, ukija huku make sure kwamba muda kwanza hujapungua. Kama ni saa 5:16, make sure hapa ni saa 5:16. Kwa trade big una click hapa kwenye big. Then baada ya kuclick katika big, hapa chini palipoandikwa enter quantity unaingiza kiasi cha USDT ambacho unataka ukitrade kupitia hii signal. Let's say kama umeweka USDT 30, kwa mtu anayefuata 8 stage calculator maana yake unabidi sasa ndio uanze kutembea na ile 0.1. Ila kwa mimi sifuati 8 stage calculator kwa sababu naona kwangu ni waste of time ku make profit kwa kufuata 8 stage calculator itanicheleweshea muda. Kwa mimi naweza let's say na USDT 30 nikaweka 10 kwenye signal moja, then nika trade. Kwa matokeo yakitoka kwenye signal, tokea kwamba signal imewini, basi na wewe huku kiasi kinaongezeka, I mean unakuwa umetengeneza faida kwa mfumo huu hapa. Sasa hivi tunaenda kujaribu signal moja bila kupoteza time, narudi katika group kuchukua signal. Okay, saa 5:19 hapo wametoa signal nyingine ambayo inasema kwamba trade small. Ukiangalia hapa imeandika trade small. Kwa hiyo direct naenda katika website yangu kuitumia hii signal. Kwa hapa wanasema kwamba trade small, kwa hiyo naweka small, then naweka USDT 10 na click hapa trade hiyo hapo. Inarudi na inasema kwamba order generated, maana yake nimefanikiwa ku place trade hapo. Kwa nachokifanya ni kusubiria hapa sekunde ziishe, alafu then niangalie matokeo kama either nimewini au nimepoteza. Kwa hiyo sekunde zinajihesabu hapo. Okay, na final sekunde zimeisha, maana yake trade ya saa 5:19 imeshakamilika. Sasa kuangalia matokeo na click hapa chini kwenye doti 4 hizi. Yes, na click hapa kwenye doti 4, na ukiangalia hapo kwa bahati mbaya signal hii hapa imepoteza. Kwa maana yake kwa watu ambao tumefuata signal hii tumepata hasara. Kwa hiyo unachokifanya, narudi katika website kuchukua signal nyingine. Saa 5:21 kuna signal ambayo imetolewa hapa inasema kwamba trade even. Kwa hiyo narudi katika website kuitumia hii signal.
So make sure upo katika time frame ya dakika ngapi? Dakika moja. Then hapa na press weka trade yangu na click hapo, na nasema kwamba order generated. Kwa hapa nimetrade even. Kwa hiyo unachokifanya ni kusubiria pale sekunde zijihesabu, then niangalie matokeo gani ambayo nitakuwa nimeyapata. Na finally sekunde zimejihesabu, yake trade ya saa 5 dakika 21 imepita. Kwa hiyo narudi tena katika hizi doti 4 na click hapo. Yes, na ukiangalia nimeweza kutengeneza faida. Niliweka USDT 20 katika hii signal na nimefanikiwa kutengeneza USDT 39. Maana kutoka USDT 20 USDT 39, maana faida yangu hapo ni USDT 19 kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo ni unaweza ukapata loss, lakini pia kuna uwezekano wa kuirecover hiyo loss kirahisi kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo wewe unaweza ukatrade kwenye kupitia hii website ya Coinryze. Unachokifanya tu ni kwenda katika group kuchukua signal. Baada ya kuchukua signal, unarudi huku katika website unatumia hiyo signal na boom, final matokeo yakitoka unaangalia umepata kiasi gani. Kwa hiyo ili kufanya video isiwe ndefu sana, kwa sababu concept ya kutrade imeshaeleweka, hatua inayofuata nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukafanya withdraw kwenye hii website. Kwa baada ya kuja hapa katika akaunti yako, ili kufanya video isiwe ndefu sana, hatua inayofuata sasa hivi ni kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya withdraw. Kwa mtu ambaye asijua, withdraw ni kitendo cha kutoa pesa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa nataka nitoe pesa kutoka katika hii website ili iende katika exchange yangu ambayo mimi naitumia. Kwa hiyo hapa na click katika button ambayo imeandikwa withdraw upande wa kulia. Yes, baada ya click hapo katika withdraw inaonyesha kama kawaida hapo njia za kutoa, pia nachagua USDT. Wananiambia weka kiasi ambacho nataka nikitoe. So mimi hapa let's say nataka nitoe USDT 20. Kwa hapa naandika hiyo hapo USDT 20 kama hivyo. Yeah, naandika USDT 20. Kwa hapo naweza nikapokea USDT 19 hivyo. Au let's say ngoja niweke USDT, ngoja niweke USDT 21. Yeah, naweka USDT 21 ili nipate USDT 20 kamili. Na hapo chini kwenye withdraw address unabidi uweke address ya USDT TRC20. So mwingine anaweza akawajua address anaipata wapi. Make sure una exchange au una wallet. Then katika exchange au katika wallet unaenda katika coin ya USDT, una copy address ya USDT TRC20. Kwa mimi nitaenda copy address yangu na kuja kuipaste hapa. Baada ya kuwa nimefika katika exchange yangu, ili niweze copy ile address na click deposit, then na click deposit crypto, nachagua USDT. Yes, then nachagua USDT TRC20 na copy address yangu hii hapa, narudi katika website. Kwa hapa nikisharudi katika website naiweka sasa hii address yangu ya USDT TRC20 hapo. Baada ya kuijaza na scroll down, kuna button ambayo imeandikwa submit, na make sure hujakosea address. Kwa na click hapa submit, na hapa ninachokifanya kwamba nikiclick send hapa tap kama hivi, natumiwa kodi katika hii email yangu. Kwa baada ya kuwa ametumia hizo kodi, naenda kuzichukua hizo kodi katika email yangu na zijaza hapa na click confirm, na final inakuwa tayari nimesha apply for withdraw. Kwa baada ya hapo nasubiria tu withdraw ifike katika exchange yangu. Kwa hiyo nitakuonyesha baada ya mimi kuwa nimefanikiwa kupokea hiyo withdraw. Okay guys, ukiangalia hapa wameniletea details za withdraw nizikague. Yes, hizi ni withdraw detail. Kwa hiyo unachokifanya hapa naangalia kwamba address yangu ipo sawa, kiasi kipo sawa, kila kitu. Then na click hapa chini kwenye complete. Okay guys, ukiangalia hapo katika wallet yangu ujumbe huu hapa ambao unasema deposit detail ni USDT 20. Then hapo chini nasema kwamba deposit successful. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizo USDT 20 zimefanikiwa kuwekwa katika wallet yangu, inaonyesha kwamba nimefanikiwa kuzipokea. Ukiangalia hapa unaweza kuona kwamba inaonyesha nime withdraw USDT 21 na nimefanikiwa kuzipokea. So hii ni proof ya kwamba kweli nilifanya withdraw katika website. So hivi ni jinsi ambavyo unaweza ukawa unanufaika kupitia website hii ya Coinryze ambayo inahusika na kutrade cryptocurrency kwa kupitia signal na strategy yao ya 8-stage calculator. But before hujaenda kujiunga na hii website au hujafanya kitu chochote, make sure kwamba unafanya uchunguzi wako binafsi. Kwa sababu gani? Kwa sababu cryptocurrency ni biashara ambayo yenye high risk. So kuja kwenye trading ya cryptocurrency ni biashara ambayo yenye high risk. Maana before hujaifanya hakikisha kwamba Unafanya uchunguzi. A financial advisor, mimi sio mshauri wa kiuchumi. Nachokifanya mimi ni kukuonesha wewe kitu gani ambacho mimi nimekifanya na matokeo gani ambayo mimi nimeyapata binafsi. So sitohusika na matokeo yote ambayo utakayo yapata. But let's say ikitokea kwamba una changamoto jinsi ya kutumia hii Coinryze au una swali, dondosha comment yako hapo chini, nikiona nitaijibu vizuri sana. Bye bye. Na kitu cha kuongezea, nina experience ya kutumia hii website toka mwaka jana. Kwa upande wangu naona ni moja ya website ambayo inafanya vizuri katika kutrade cryptocurrency kwa kupitia Signal.